Tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2022. Karibu sana katika tetesi na taarifa mbalimbali za usajili kutoka barani Ulaya. Mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 36 atasubiri hadi Manchester United itapotangaza utambulisho wa kocha wao mpya kabla ya kuamua ikiwa atasalia Old Trafford. Wameandika jarida la ESPN. Arsenal wanapanga kutumia hadi paundi milioni 180 msimu huu wa joto kumsajili kiungo wa kati wa Wolves na Ureno Ruben Neves na mshambuliaji wa Everton na Uingereza Dominic Calvert-Lewin, na wote wana miaka 24 pamoja na Alexander Isak ambaye ana umri wa miaka 22 kutoka Real Sociedad, wameandika Sun. Tottenham Hotspur itatafuta usajili wa mshambuliaji wa Napoli Victor Osimhen katika msimu wa joto baada ya kutafuta saini ya Mnigeria huyo mwenye umri wa miaka 23 ambaye alitemwa na klabu hiyo ya Italia wakati wa dirisha la uhamisho la mwezi Januari, wameandika Football Insider. Roma wako tayari kupokea ofa ya Ureno ya paundi milioni 40 au paundi milioni 33.6 kwa ajili ya mshambuliaji wa Italia Nicolo Zaniolo, huku Juventus na Tottenham Hotspur zikiwa miongoni mwa klabu zinazomtaka kiungo huyo wa miaka 22. Kiungo wakati wa Ufaransa Tanguy Ndombele amesema kazi yake Tottenham Hotspur haijaisha baada ya mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 25 kurejea Rouen kwa mkopo siku ya mwisho ya usajili, wameandika RMC Sport kupitia Mira. West Ham United inamtafuta beki wakati wa Arsenal na Ufaransa William Saliba ambaye ana umri wa miaka 20 ambaye yuko Marseille kwa mkopo kwa msimu wa joto. Saliba pia amehusishwa na Inter Milani, AC Milani na Real Madrid. Hao ni Sports Witness wameandika hivyo. Liverpool huenda ikafufua azma ya kumsaka Fabio Carvalho msimu wa joto baada ya kukaribia kumsajili mshambuliaji huyo wa Fulham mwezi uliopita, lakini klabu za ugenini zitalipa fidia kidogo kumpata kiungo huyo wa kimataifa wa Uingereza mwenye umri wa miaka 19 katika hatua ambayo imewapa matumaini Real Madrid, Barcelona, Sevilla, Borussia Dortmund na AC Milan, wameandika AS ya Uhispania. Mkufunzi wa zamani wa Real Madrid Zinedine Zidane ambaye ana umri wa miaka 49 bado hajakubali kuwa mrithi wa Mauricio Pochettino kama kocha Paris Saint-Germain kwa sababu anasubiri kuona ikiwa Didier Deschamps ataachia jukumu lake kama kocha wa Ufaransa. Taarifa nyingine ni kuhusiana na winga wa Brazil Douglas Costa ambaye ana umri wa miaka 31 amepuuzilia mbali ombi la Flamengo la kukubali kujiunga na klabu ya MLS El Galas kwa mkopo wa miezi 6 kutoka Juventus ikifuatiwa na mkataba wa kudumu wa miaka 2. Wakati Newcastle United ilifufua azma yake ya kumsajili Mbrazili wa Lille Sven Botman ambaye ana umri wa miaka 22 ikiwa klabu hiyo itaponea kushushwa daraja kutoka katika ligi ya Premier baada ya kumkosa Mholanzi huyo mwezi Januari, wameandika Athletic. Hata hivyo, Botman ananyatiwa na Tottenham Hotspur ambayo pia inamfuatilia mlinzi wa Inter Milani na Italia Alessandro Bastoni ambaye ana umri wa miaka 22 na Mauricio Josco ambaye ana umri wa miaka 20 kutoka RB Leipzig, wameandika Telegraph. Na hizo ndizo taarifa za leo za usajili ama tetesi za usajili. Tujadiliane katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.